Wakati katika maisha unaona kuishi hakuna maana. Najua kuna watu wengi sana wanapitia hizi hali katika maisha yao. Kuna wakati unaona kabisa ya kwamba hakuna nuru katika maisha yako. Yaani unaona kabisa kabisa kwamba kesho haina maana. Na kila siku mpya inapokuja unakuwa na huzuni zaidi. Ushawahi kufikiria kwa nini watu huwa wanapenda kujiua? Amini huwa wanatamani kujiua. Ushawahi kufikiria kwa nini watu wengi wanaingia kwenye vilevi vya aina tofauti tofauti? Kwa mfano uvutaji wa madawa ya kulevya, au labda uvutaji wa sigara, au bangi, au unywaji wa pombe uliopitiliza. Asilimia kubwa watu ambao wanaingia katika hivi vitu ni watu ambao so far wameona maisha yao hayana maana. Lakini si kweli kwamba maisha hayana maana. Binafsi nilipitia nyakati moja kati ya hizo ambazo nimezitaja hapo. Kuna wakati nilipokuwa kidato cha tano nilitamani au nilitaka kujiua. Na sio kwa sababu nilikuwa naona maisha hayana nuru, ila kwa sababu nilikuwa kwenye msongo wa mawazo mkubwa sana. Na msongo huo wa mawazo ulitokana na issue fulani za kifamilia. Ikafikia hatua nikatamani kujiua. Imagine ningekuwa nimejiua leo hii, nani angekuwa anazungumza na wewe? Kwa hiyo yote kwa sababu kuna wakati fulani niliona kwamba maisha yangu hayana maana. Pamoja kwamba nilikuwa na vision kubwa ya kufanya Golden Nation katika maisha yangu, lakini still bado niliona maisha yangu hayana maana kwa sababu ya changamoto na mambo yaliokuwa yananikabili. Lakini leo hii kutokana na kupitia hizi changamoto ambazo nimezipitia, nimekuja kugundua baadhi ya vitu ambavyo so far hata vifahamu. Leo hii concept hii ambayo tunaenda kuzungumza leo, ambayo inaitwa The Golden Life Concept, ukielewa vizuri itaenda kuwa msingi mkubwa sana katika maisha yako. Utaenda kukusaidia wewe uweze kutoka mahali ulipo, na ukiamka kila siku mpya uweze kuithamini siku ambayo unakuwa unaipata. Usiishi kwa mazoea na kwa tabia za jana. Hii concept ukija kuielewa vizuri ndio concept ambayo imenisaidia mimi hata kuondoka katika hali ya kutamani kujiua. Leo hii nakuja kwako wewe kwa sababu najua ya kwamba wewe unapitia hizi changamoto. Unapitia baadhi ya mambo ambayo ni magumu sana. Lakini ukishaelewa the Golden Life Concept inakupa nuru na mwanga ambao so far utakutoa hapo katika gumu ulokuwa nalo na kufanya uithamini kesho yako uione bora, ya kwamba ni siku ambayo unakuwa umepewa na Mungu kwa ajili ya kutimiza makusudi ukiwa hapa hapa duniani. We are a spirit living within these bodies. Usije ukasahau hiko kitu hata siku moja. Kitu kikubwa ambacho so far nataka tuzungumze ni kuhusiana kupata maana ya maisha. Hakuna kitu bora katika maisha yako kama kupata maana ya maisha. Na kwenye kutengeneza extraordinary self-awareness, kitu kikubwa ni kuweza kwanza kujua nini maana ya maisha. Kwa nini hupo? Kwa nini kuna maisha? Kwa nini ulizaliwa? Kwa nini umekuja duniani? Kwenye kutengeneza extraordinary self-awareness, hivi ni vitu vya msingi sana kuvifahamu. Sasa watu wengi wanajua ukianza kujiuliza kwa nini umekuja duniani, utazungumzia moja kwa moja kuhusiana na issue za purpose. Hapana. Issue ya purpose ni sehemu ya pili ya kwenye kujua kwa nini uko duniani. Kuna sehemu ya kwanza ambayo ni ya msingi na ni bora zaidi. Na ukishaifahamu utathamini maisha yako, utayapenda maisha yako, utajitoa kwenye tabia ambazo ni negative, utajiweka kwenye tabia ambazo ni positive. The Golden Life Concept ni concept ambayo inahusisha mtu kujitambua kutoka sehemu alipo. Hiyo inafanywa kwa kuzingatia vitu vikuu vitatu: kwa kuangalia misingi mizima ya product, kuangalia misingi mizima ya producer, kuangalia misingi mizima ya customer. Kwa kutumia hizi concept tatu, mtengenezaji, bidhaa yenyewe na mtumiaji, utaweza kujua kwa ubora na kwa kiwango cha juu kwa nini wewe upo duniani. Kwa naomba uendelee kutufuatilia kwa sababu hii ni segment ambayo ni muhimu sana kwako. Tunakuondolea hali ya kutojiamini na kuona siku au uhai wako hauna maana. Tunajaribu kukuleta katika hali ya maisha ya kuthamini uhai wako na kuona kwamba kila siku mpya ina maana katika maisha yako. Hakuna kitu bora kama kujua ya kwamba uwepo wako duniani una sababu maalum. Kila unachokiona duniani kina sababu maalum. Okay, let us go direct kwenye concept hii ya the golden life concept. Hii ni concept ambayo ina focus kwenye hivi vitu vitatu ambavyo tumevisema. Kitu cha kwanza ambacho humu ndani tumekizungumzia ni kuwepo kwa producer. Producer au kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni mtengenezaji. Lakini pia kuwepo kwa customer au users, ambao kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni watumiaji au ni wateja. Lakini concept ya tatu ni kuwepo kwa product ambayo so far inaweza kuwa ni bidhaa au inaweza kuwa ni huduma. Tukizungumzia users tunazungumzia mtumiaji, tunazungumzia mteja. Na ukizungumzia customer unazungumzia moja kwa moja kabisa problems, kwa sababu kikawaida mteja anakuwa na matatizo au anakuwa na mahitaji. Unapozungumzia mteja katika maisha yako yote, kwa wale watu ambao wako maofisini, wale ambao wafanya biashara, unapomzungumzia mteja unazungumzia tatizo. Na kitu cha pili unazungumzia hitaji. Mteja asipokuwa na tatizo atakuwa na hitaji. Unapozungumzia mtengenezaji unazungumzia mtu ambaye anasolve, ni problem solver, anasolve tatizo la mteja. Unapozungumzia mtengenezaji au producer unazungumzia manufacturer au owner wa bidhaa ambayo itatengenezwa kwa ajili ya kutatua tatizo la mteja. Unapozungumzia bidhaa au huduma unazungumzia suluhisho la tatizo la mteja au suluhisho la tatizo la mtumiaji au suluhisho la tatizo la customer. Solution to the customer. When you talk about the product, you are talking about solution to the customer. When you talk about the service, you are talking about satisfaction to the need of the customer. Kumbuka tumesema ya kwamba customer ana vitu vikuu viwili. Asipokuwa na tatizo, atakuwa na kitu kinaitwa need. Tatizo linakuwa solved with a solution from the producer. The need inakuwa solved with a satisfaction from the producer. Lakini producer ana produce, it is either a product or a service. Mtengenezaji atatengeneza, inaweza kuwa ni huduma au inaweza kuwa ni suluhu, kwa maana ya kwamba ni product. Kwa hiyo ukienda kwenye marketplace, usipokutana na product kwa maana ya bidhaa, utakutana na huduma. Tumezungukwa na hivi vitu katika maisha yetu. Kwa mfano, huduma za hospitali, kwa mfano bidhaa za chakula. Kwa hiyo huo ndio tofauti kati ya huduma na bidhaa. Kwa hiyo tunapozungumzia mteja, unazungumzia bidhaa ambayo itampa suluhu la tatizo lake. Unapozungumzia mteja, unazungumzia huduma ambayo itaenda kukizi needs au haja au mahitaji aliyokuwa nayo. Na unapozungumzia producer au mtengenezaji, ni mtu ambaye anaangalia mteja ana tatizo gani ili aweze kulitatua. Ni mtu ambaye anaangalia mteja anahitaji gani ili aweze kulitatua. Kwa maana nyingine, kila product unayoiona, kila bidhaa unayoiona, kila huduma unayoiona ni kwa sababu kuna mahitaji Ya mteja yanatakiwa yaweze kukamilishwa, ni kwa sababu kuna matatizo ya mteja yanatakiwa yawe solved. Kwa nahisi umeelewa hiyo concept kwa namna moja au nyingine. Nifuatilie kwa makini sana, utanielewa nini ambacho.